Tukianza na stori ya kwanza inahusiana na siku yenyewe hii, siku ya uhuru, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewatakia heri wa Tanzania wote katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru, ambapo amesema imekuwa safari yenye changamoto na mafanikio mengi ambayo taifa letu linajivunia. Rais Samia amesema tutumie siku hii kutafakari na kuweka dhamira ya kuongeza juhudi na maarifa ya kulipeleka taifa letu mbele na kwa kasi zaidi. Na kwingineko, serikali imeendelea kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa katika jamii kwa kuweka mikakati mbalimbali inayolenga kuondoa aina zote za udidimizwaji wa kijinsia hapa nchini. Akifungua kikao kazi cha kupitia andiko la hali ya jinsia nchini kilichojumuisha wadau kutoka wizara za kisekta Dodoma tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Sebastian Kitiku amesema serikali imewekeza juhudi za kutosha kuhakikisha wanawake wanainuliwa katika nyanja zote muhimu kwa kuanza na tafiti mbalimbali zitakazosaidia wao kuwezeshwa na kuinuliwa. Amebainisha kuwa andiko hilo limeandaliwa na wataalam kwa umakini wa hali ya juu, hivyo lina taarifa za msingi zinazojitosheleza kusaidia katika kuonyesha hali halisi ya jinsia hapa nchini. Aidha, Bwana Kitiku amewasisitiza wadau hao kuchangia maboresho yatakayosaidia andiko hilo kuwa na manufaa katika jamii, kwani serikali imeshaanza kuwekeza jitihada zake hapo. Kwa niaba ya mwakilishi mkazi wa UN Women Stella Manda amesema lengo la kuja na andiko hilo ni kuwa na andiko litakaloishi na kuweza kutumika kwa manufaa ya nchi yetu ya Tanzania. Naam, stori tatu zinaelekea sasa katika upande wa michezo. Ni kwamba bwana, kombe la dunia linaendelea leo hii katika hatua ya robo fainali. Nikukumbushe tu kwamba kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi pale, kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kilizimwa ndoto zake za kubeba ubingwa wa dunia kwa mara ya sita kwa kupigwa goli 2-1 na Belgium hatua ya robo fainali. Sasa iko hivi, leo hawa wa Brazil wanakipiga na wa Croatia. Sasa swali inakuja, watasonga mbele? Ni swali ambalo lipo vichwani mwa wapenzi wa mabingwa hao mara tano wa kombe hili la dunia, ambalo milango ya saa 12 leo jioni watakuwa uwanjani dhidi ya wabishi Croatia. Nini kitatokea? Macho na masikio yabaki hapo. Muda huo ni saa 12 kuweza kutazama mtanange huo kati ya Brazil na Croatia katika hatua ya robo finali. Tamati katika stori tatu ndani ya Habari Maalum TV. Mimi ni Lucas Godwin Kitambi, nikutakie holiday njema, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV. Usisite pia kunicheki katika ukurasa wangu wa Instagram I am Kitambi. Tamati.